Wanahabari, wana Yanga ambao ninaamini kupitia vyombo hivi ambavyo vipo mbele yetu leo mnatufuatilia katika uzinduzi wa kampeni zetu hizi kuelekea uchaguzi wa Young Africans Sports Club ambao tunatarajia ufanyike siku ya Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 7. Kama alivyotangulia kusema mgombea wetu wa urais ndugu yangu Hersi Ali Said, na kwa kuwa katika uchaguzi wowote anayebeba ajenda kuwa na kuwa ni rais na wasaidizi wake akiwepo makamu wa rais, ni kuhakikisha wanakwenda kusimamia ajenda hizi za rais, lakini kumsimamia na rais pia kuhakikisha anatekeleza ahadi zake kwa wanachama wa Young Africans Sports Club. Ajenda yetu kubwa ya kwanza ni katika miundombinu, ambayo miundombinu hii tumeigawa katika sehemu mbili kama alivyotangulia kuzisema mgombea wetu wa urais, kwa maana ya eneo la Kaunda kwenye uwanja wetu wa uliokuwepo mitaa ya Jangwani na eneo letu jipya ambalo tulilipata mwaka 2019 la Kigamboni. Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba hii mpya ya Yanga, makamu wa rais ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya klabu yetu, ni wajibu na jukumu langu kwenda kuhakikisha ajenda hizi zinatekelezwa, lakini ni ajenda ambazo ili ziweze kutekelezeka zinahitaji mipango thabiti, mipango madhubuti ya kuweza kufanyika kwa miradi hii. Na kwa dunia ya sasa, ili mipango na ajenda hizi ziweze kutekelezeka ni kuweka mazingira wezeshi na kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha ambavyo ndio jukumu la makamu wa rais wa klabu yetu. Lakini ukizichunguza kwa undani zaidi ajenda hizi zinaoana. Ukiweza kuweka mipango imara ya kuwa na uwanja mzuri maeneo ya Kaunda ambao tunatarajia uwe na capacity ya watu 20,000, utakuwa umetengeneza uchumi imara wa Yanga, uchumi ambao utakuwa unaendana na ajenda ya transformation ya mabadiliko, bila ya kupepesa macho kama ndugu yangu Maulid anavyopenda kutumia. Wanayanga tunajua wanachokipenda. Wanayanga kitu cha kwanza wanachokipenda ni ushindi na uimara wa timu yao inapokuwa uwanjani katika kuzipigania pointi tatu na hatimaye kuweza kupata ubingwa. Wote tumeona tumepata ubingwa wa ngao ya hisani, tumepata ubingwa wa ligi kuu, na juzi tumeweza kupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kadamnasi ambayo iliipokea Yanga kutoka airport hadi kufika viwanja vya Jangwani nadhani haijawahi kutokea nchi hii. Kile ndo ambacho wanayanga wanakitaka. Ndio maana nimesema ajenda zetu zinafatana. Ukienda kwenye ajenda ya kujenga timu imara, tukiweza kuwa na timu imara, uchumi wa Yanga utakuwa stable. Lakini hatuna lengo la kujenga timu imara kwa maana ya timu kubwa tu. Tunataka tutengeneze mfumo ambao utakuwa una feed kwenye timu yetu kubwa na kuondokana na utegemezi ule wa kuwa tunasajili wachezaji wapya kila mara, lakini tuwe tuna mfumo ambao tunaweza kutoa wachezaji kutoka chini na kuwaleta katika timu yetu kubwa, lakini pia tuweze kuexport hizi talents nje ya Tanzania. Ukiweza kuexport hizi talents nje ya Tanzania, inarudi kule kule kwenye ajenda yetu kuu ya uchumi imara wa club. Lakini unakuwa na uchumi imara, una na timu imara. Nisikitike kwa miaka mitatu tumekuwa hatuna timu imara ya wanawake kwa maana ya Yanga Princess. Ni timu ambayo kuna watu tuliwakabidhi tukawapa dhamana ya kuisimamia timu hii, lakini kwa bahati mbaya walishindwa kuisimamia vizuri, na nadhani kuna siku ndugu yangu Hersi alihojiwa akasema tukikosa ubingwa alaumiwe yeye. Na mimi yeye alichukua jukumu la timu ile senior team, na tunakwenda kwenye hii timu yetu ya Yanga Princess. Wana Yanga tumeshateseka sana kwenye timu yetu ya Yanga Princess pia. Jukumu hilo nakwenda kulibeba mimi pia kama makamu wa rais kuhakikisha rais wetu hata kuwa na focus kwenye timu kubwa tu, lakini na hii timu ya Yanga Princess, na lawama za Yanga Princess kuanzia msimu ujao kutokuwa na timu imara na kukosa ubingwa nitazibeba mimi.
Tuna ajenda ambayo ndiyo inatupeleka kwenye uchaguzi huu tunaokwenda kuufanya Jumamosi hii, ajenda ya transformation. Labda niwaibie siri tu ndugu waandishi wa habari na wanayanga, mtu wa mwanzo nadhani kwa mwaka 2020, mtu wa mwanzo kujua au kujadiliana na mgombea wetu wa rais juu ya uwezekano wa kufanya kazi na La Liga, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwanzo kuweza kulijua hilo. Usiku mmoja karibia saa 6 saa 7 usiku, ndugu yangu alinipigia simu akiwa ana excitement kubwa sana. Akasema, ndugu yangu ananipigia simu usiku huu na yuko nje ya nchi, kuna nini? Akaanza kunielezea mipango aliyokuwa nayo, aliyokuwa anaiwaza, mikutano yake aliyoifanya na ndugu zetu wa La Liga katika kuisaidia Yanga kwenye transformation. Tukadadavua, tukachambua na kuona faida na hasara zake, na tukagundua kwamba lina faida nyingi, na ukweli faida zake tumeziona. Na ndio maana leo tupo hapa katika kuyaendea mabadiliko haya ambayo wenzetu wa La Liga walitusaidia kwa kiwango kikubwa. Hii maana yake ni kwamba ninaielewa transformation hii kuanzia mwanzo, kuanzia chimbuko lake, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ile ya kwanza ya transformation ambayo mwenyekiti wetu alikuwa mwanasheria advocate, mwanasheria Alex Mgongolwa. Tulianza kuanzia mwanzo kuichora transformation ile na wenzetu wa La Liga wakaja kutusaidia kwa namna gani tunaweza kuitekeleza na kuikamilisha kama alivyoielezea mgombea wetu wa urais. Kwa hiyo ninakwenda kulisimamia jambo ambalo nimelishiriki, nimeliishi na nina matamanio kuona tunalikamilisha, na ndiyo maana katika mabadiliko haya tumeweka 51% za wanachama na 49% za wawekezaji. Lakini kitu ambacho wanayanga wanatakiwa waelewe, uzuri wa mabadiliko haya, asilimia hizi 49 haziendi kumilikiwa na mtu mmoja. Asilimia hizi 49 tumeziwekea mtu mmoja hata miliki zaidi ya 12.25%. Kwa maana tutakuwa na wawekezaji wasiopungua 4. Huu ni mfumo mzuri ambao utaleta diversity katika bodi hiyo mpya ambayo itaundwa baada ya kuanzishwa kwa kampuni hii ambayo itasimamia Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda katika mfumo mpya, mfumo ambao nimeushiriki kuuandaa, mfumo na uelewa faida zake, naelewa unaipeleka wapi Yanga, unakwenda sasa kuitambulisha Yanga kimataifa. Tanzania tumeshaweka alama kubwa, na sasa muda wa Yanga kutambulika kwa ile heshima yake ndani ya Afrika umewadia, na wanayanga wana hamu na hilo, na tunawaahidi wategemee makubwa kutoka kwetu. Lakini ndugu wanahabari na wanayanga, nisiwe mchoyo wa fadhila na bila ya kuwa na unafiki. Ajenda itakayobeba haya yote ni kuimarisha umoja na mshikamano. Nimpongeze mwenyekiti wetu ambaye anakwenda kumaliza muda wake, Dr. Mshindo Msolla. Aliahidi kwamba atahakikisha anasimamia umoja na mshikamano wa Yanga, lakini pia kuirejesha Yanga kwa wanachama pindipo inapokwenda kushiriki mashindano yote mikoani. Na sote ni mashahidi, Yanga inapokwenda kushiriki mechi zozote mikoani, hakuna mkoa ambao tumefika Yanga isipokelewe na umati mkubwa katika mkoa huo ambao tumekwenda. Hili tutakwenda kuhakikisha tunaliboresha, tunalisimamia na kuhakikisha wanayanga popote pale timu yao inapokwenda, pointi ya kwanza ya kuipokea timu yao ni makao makuu ya mkoa ya wanachama katika mkoa husika. Lengo ni kuendelea kudumisha mshikamano, kuboresha mahusiano mazuri baina ya wanachama na uongozi wao ili kuendelea kupata mafanikio katika timu yetu. Lakini nayasema haya kwa confidence kwa sababu nimeyaona mwaka 2019 mwezi Mei, wanachama kupitia kwa uchaguzi wetu tuliofanya mlinichagua kwa kishindo, na nina imani tunapokwenda kwenye uchaguzi huu pia mtanichagua kwa kishindo kuwa makamu wa rais wa Young Africans ili niweze kumsaidia rais wetu.
Baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi ule, pia ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya fedha na mipango ya timu yetu. Ndio maana nasema nina confidence na nayaelewa haya mambo, kwa sababu ndio niliweka misingi imara, na wote tunatambua tulipoingia mwezi Mei tuliikuta timu iko katika hali gani. Tuliikuta timu ikiwa hata hoteli haiwezi kujigharamia, lakini kwa kutumia weledi wetu, kutumia mbinu ambazo tumeweza kuzitumia katika kuhakikisha Yanga inatoka kwenye shida, na wana Yanga wote wameliona hili, tumeitoa timu katika shida na sasa Yanga ipo katika sehemu ambayo haina doubt yoyote. Yanga ndio timu ambayo nambari moja nchi hii katika kila kitu. Katafute timu ambayo inaishi mazingira mazuri ya camp, katafute timu ambayo ina wachezaji wazuri nchi hii, katafute timu ambayo uongozi wake umekuwa imara katika miaka mitatu. Kwa sababu ya uimara wa timu hakukuwa na vurugu zozote ndani ya Yanga. Hii ni kwa sababu ya kutengeneza misingi imara kama mwenyekiti wa kamati ya fedha kuhakikisha Yanga inajitegemea. Hata mfumo wa sasa wa kusajili wanachama ulikuwa na roadmap ambayo tulianza wakati tunaingia madarakani mwaka 2019. Tulitengeneza application ambayo ilikuwa inaweza kutambua wanachama wako wangapi, samahani, wa mashabiki wako wangapi na watu wangapi wanatumia ile application. Na kwa mwaka wa kwanza tu takriban milioni 100 au milioni 90 na kidogo ziliweza kukusanywa kupitia kwa mifumo ile ambayo tuliianzisha. Leo hii kupitia mfumo huu mpya tuna wanachama karibia 35,000, ukizidisha mara 29,000 kwa wanaoelewa hesabu hizo ni zaidi ya shilingi bilioni 1. Hii ndio misingi ambayo tunataka kwenda kuitengeneza katika kuhakikisha Yanga yetu inakuwa imara, wanachama wa Yanga, mashabiki na wapenzi wa Yanga, furaha ambayo waliipata wiki moja iliyopita wataendelea kuipata kwa muda mrefu. Nisiwe na maneno mengi zaidi, kama ilivyo kawaida yangu, maneno machache na matendo mengi. Kuna kipindi nilisema kuna mtu hata kuja halikugeuka nyuma, kwa sababu nasimamia ambalo huwa naliamini. Kwa hiyo niwashukuru wanachama wa Young Africans kwa dhamana ambayo mlinipa mwaka 2019. Narudi tena kwenu kuiomba dhamana hii kwa nafasi ya makamu wa rais ili niweze kutekeleza yale makubwa ambayo tumekuwa tukiyaota, ili niweze kutekeleza matamanio na ndoto za kuiona Yanga hii sasa inakuwa tishio barani Afrika. Niwashukuru sana wana Yanga, niwashukuru wanahabari. Swali la kwanza kutoka kwa Juma Ayo anauliza ni yepi makubwa ambayo nimeyafanya mimi kama Arafat ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani ni kwa sababu sipendi sana kuonekana kama ambavyo ndugu yangu alikuwa anatamani Juma au anaowajua yeye amekuwa amezoea kuwaona hivyo, lakini nilisema pale mwanzo kwamba sisi wengine maneno machache, matendo kwa wingi. Lakini kwa bahati nzuri sana simuoni Juma. Juma ni mtu ambaye ananijua, na kwa bahati nzuri nyingine pia ni mtu pekee au mwandishi pekee ambaye nimewahi kumkaribisha ofisini kwangu kufanya naye interview katika jambo moja ambalo liliwahi kutokea katika tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo nina imani anajua uwezo wangu, anajua nini nimekifanya, lakini kwa sababu wamelileta kwenye public space, ni wajibu wangu pia kulijibu ili wanayanga nao wafaidike na waelewe. Katika msimu ambao ulitutangulia sisi, kwa maana tulipokuwa tunaingia katika mwaka 2019, kama wanayanga na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mnakumbuka, msimu ule Yanga ilivaa jezi takriban 9 katika msimu mmoja. Katika kuvaa jezi zote zile 9, Yanga iliambulia kuvaa jezi ili isiende uwanjani kifua wazi. Nilisema nitalisimamia kuhakikisha kupitia vyanzo hivi Yanga inamiliki haki hizi za jezi na inapata angalau kidogo kwa kuanzia iweze kupata mapato, lakini kuwa na jezi yake officially. Na kwa bahati nzuri tulitumia karibia wiki mbili tu kuiandaa ile jezi, lakini ndio ikaja kuwa jezi ambayo iliweka historia nchi hii, ikawa jezi iliyozinduliwa kwa uzinduzi proper ndani ya nchi hii ya klabu yoyote kuwahi kutokea Tanzania. Kazi ile nilikuwa nyuma yake, na nadhani kwa bahati nzuri tulifanya kazi pamoja na Hersi katika maandalizi ya jezi ile. Kwa hiyo huwa sionekani, lakini kazi yangu huiacha iongee. Msimu uliofuata, kwa sababu tuliset bar juu sana ya standard, tukatoka na jezi nzuri zaidi, kwa sababu wengine tunapenda quality. Tulisha set bar na standard. Msimu uliofuata zaidi ya pale, jezi ambazo tunavaa msimu huu, Juma ni shahidi, umeziona. Sisemi msimu huu tunaokwenda kuzindua baada ya wiki mbili zijazo jezi zetu zitakuwaje, tusubiri tushuhudie. Lakini kuliweka hilo zaidi katika tasnia yangu, nina uzoefu wa zaidi ya miaka 16 ndani ya sekta ya fedha. Nimehudumu kama, kwa Kiswahili fasaha, kama mkuu wa hazina katika benki tofauti, lakini nafasi yangu ya mwisho kabla ya nafasi ya sasa nilikuwa mkuu wa hazina wa Exim Bank, benki ya tano kwa ukubwa kama sio ya nne kwa mwaka huu ndani ya Tanzania, nikiwa nasimamia nchi tano za operations za Exim Bank. Ni dhamana kubwa ambayo inatokana na uwezo wangu katika kiutendaji, lakini ni uwezo wangu katika kuyaendea mahusiano mazuri baina ya wateja na wafanyabiashara tofauti katika kuhakikisha taasisi ninayoitumikia inafaidika. Na kwa bahati nzuri mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 24, kwa kuona uwezo wangu, kwa kutambua nini ninaweza kukifanya, nilipata uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuliendesha shirika kubwa la bima nchi hii kama mkurugenzi mwendeshaji. Hayo yote ni kwa sababu ya uwezo nilionao katika kuendesha taasisi na katika kuhakikisha taasisi zinafaidika na kile ambacho nakisimamia. Kwa hiyo nikutoe hofu Juma, uwezo nilionao katika hilo ni mkubwa, na hilo nadhani pia linajibu ni kwa namna gani tutaweza kuleta vyanzo vipya vya mapato ndani ya Yanga. Linaendana na hilo sambamba kabisa, lakini labda na mimi kuna mahali niongezee Juma, na kwa faida ya wanayanga nimechukua dhamana kwa hii Yanga Princess. Ni kweli misimu miwili iliyopita tokea tumeingia haijafanya vizuri, lakini kuna mengine ambayo pia hayajulikani nyuma ya kamera. Hadi kufika Yanga kufika nafasi ya pili msimu ulioisha, ukiachia huo mwaka huu, kwa kiwango kikubwa nyuma yake nilikuwa mimi. Mnamjua Edna Lema, mtafuteni, atawaeleza changamoto alizokuwa akizipata, pamoja na kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa dhamana ya kumsaidia hawakuweza kumsaidia, na tulifika mahali tukataka mpaka kutafuta msaada tupate usajili wa wachezaji wazuri, lakini watu kwa maslahi yao binafsi walikwamisha. Na ndio maana nasema sasa, kwa sababu ninakwenda kubeba dhamana ya kuwa makamu wa rais wa Young Africans, hili ni jukumu ambalo nitakwenda kulisimamia kuanzia hizi timu za vijana, lakini kuhakikisha Young Africans kupitia Young Princess tutasimamia yale matatu tuliokushayapata kwa timu kubwa ya senior, lakini na Young Princess nayo msimu ujao itafanya parade kama iliyofanya timu ya senior.
Asante sana ndugu zangu mabibi na mabwana. Wakati umetukimbia sana, tumekuwa live. Kumbuka matangazo haya yamekuwa moja kwa moja kupitia Azam TV, na viongozi hawa baada ya uzinduzi huu wanaendelea na kampeni. Sasa tusichelewe hapa, najua maswali mengi ni yale yale, RC na GSM, RC nini. Kwa hiyo nafikiri kwa haya ambayo tumeyauliza tumepata mwanga. Hersi Said Engineer ameeleza yeye ni mtu wa ahadi na atahukumiwa kutokana na ahadi. Innal ahada kana masula.
Kana masula.
Umeelewa bwana? Ahadi zetu hizi ndio zitakwenda kutuhukumu, na mimi namwamini akikwambia kesho kesho, saa 5 saa 5. Kwa hiyo bwana, swala la uwanja wanayanga nafikiri hilo tena la uhakika kabisa. Hersi Said, nenda kawache alama ya Young African. Sisi vijana tunataka tuonyeshe kwamba unaongoza sehemu, unaacha alama, unaondoka.
Yes.
Enda kaache alama. Tuna vijana kama nyinyi, tuna vijana kama kina Kimosa watakusaidia. Vice President ni mtu wa maono huyo, na wajumbe wengine ambao utaona namna gani ya kufanya nao kazi. Kwa sisi tunakutakia kila la heri, baraka tele, na uchaguzi wa Young Africans unafanyika Jumamosi badala ya Jumapili. Jumapili tunachinja. Tunachinja Jumapili, si idi ya kuchinja jamani. Tunachinja. Baada ya kusema haya, nawatakieni kila la heri, baraka tele.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.